Sasa leo tunataka tuangalie sana jiwe kizuizi. Bwana asifiwe sana. Jiwe ni kizuizi. Na wachawi wanajua kabisa. Watu wengi ambao wameenda kwa waganga wa kienyeji mnajua. Nachukua chungu, si unachukua nini, unaenda unakifunika mahali. Na wakati mwingine unaweka na jiwe juu yake. Si ndio? Unaweka na jiwe juu yake. Umeenda kumfunika fulani. Na ndivyo ilivyo. Unaweza ukajikuta mtu umeshachukuliwa, umeenda kupandwa makaburini kule, watu wameweka chungu, wakaweka na wakaweka na jiwe. Sasa hapo ili utoke hapo, ni neema ya Mungu peke yake. Kama Yesu hajafika kwako akasema uondolewe jiwe, kutoka kwako ni kugumu. Bila neema ya Mungu kukufikia, kutoka pale ni vigumu. Utabadilisha waganga, utakwenda huku na huko, lakini lile jiwe halitoki mpaka Yesu afike maishani mwako, mpaka Yesu atakapokutembelea, mpaka Yesu atakapokanyaga pale, ndio lile jiwe linaweza kuondoka. Hivi hivi huwezi kuondoka, haiwezekani. Sana sana unaenda kuweka jiwe juu ya jiwe. Yaani kama umefunikwa na mganga wa kienyeji, unaenda mganga wa kienyeji, yule afunui, anaweka jiwe tena juu ya jiwe. Unaenda, unaendelea kudidimia, unaendelea kugandamizwa, hapo uchomoki. Haleluya. Hapo uchomoki. Hapo uchomoki. Kwa hiyo ndivyo maisha yetu watu wengi tunapopambana. Kuna maisha yamefunikwa, yamewekewa mawe, hata ukifurukuta namna gani, hata ukifanya namna gani, wewe haupigi hatua. Kuna jiwe limewekwa. Kuna mahali watu wamekaa wakaweka jiwe. Wakaweka jiwe. Wakati wale wanawake baada ya Yesu kuzikwa, wanafika pale kaburini, wanasema jamani, tumekuja kumpaka Yesu mafuta, lakini juu ya kaburi la Yesu paliwekwa jiwe. Anasema ni nani anayeweza kuliviringisha ili jiwe ili tumfikie Yesu alipo, tumpake mafuta? Haleluya. Haleluya. Watu wanaenda wanakuzika ukiwa mzima, unatembea, wanakuwekea jiwe. Kiasi kwamba wewe, kuna wengine wamewekewa mawe, yani unafanya biashara, ikifika biashara yako shilingi 200,000, matatizo yanakuja yanakula ile hela yote, unaanza zero. Haleluya. Unaanza sifuri. Mwingine ukiwa huna hela, hata mafua huumwi, hata mafua hayaji. Lakini siku tukapata bahati mtu akakupa hata shilingi 20,000, vichomi vinaanza. Haleluya. 20,000 tu, vichomi vinaanza. Hilo ni jiwe. Umewekewa jiwe kwamba wewe usipigage hatua hata moja, hata siku moja. Ni jiwe. Haleluya. Haleluya. Ni jiwe. Na lile jiwe huwezi ukalivuka hivi hivi, la sivyo utaumia. Siku na kamtaji kako nafanya biashara, kakishasogea tu kidogo, watu wanaondoka nako. Umewekewa beria, jiwe limewekwa pale kwamba pale uvuki.
Unakuja, ukifika hapo unagonga, unarudi. Unaanza tena upya. Unaanza kusogea pole pole. Ukishafika tu pale jiwe lilipowekwa pale, unakita, unarudi tena. Ndicho walichokifanya kwa Lazaro. Wakaweka jiwe. Lakini Yesu akiwa anaijua siri kwamba huyu mtu bila kuondoa jiwe hawezi kufufuka, anawaambia ondoa jiwe. Haleluya. Ndipo baada ya kukubali kuondoa jiwe, Yesu anamwita Lazaro, toka kaburini. Na Lazaro akatoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ndani ya mioyo yetu kuna mawe yamepandwa. Kuna mawe yamepandwa kiasi kwamba usisikie lolote kuhusu habari ya wokovu, usisikie habari yoyote habari za Yesu, usisikie habari yoyote kwamba Yesu anaponya, wala kwamba kuna wokovu. Kuna mawe yamepandwa ili kwamba usiweze kupata ufahamu wa kuweza kujua kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie Ezekiel 36 mstari wa 25 mpaka 27. Ezekiel 36.
Mstari wa 25 Biblia inasema, nami nitawanyunyizia maji safi,
Nami nitawanyunyizia maji safi,
nanyi mtakuwa safi.
nanyi mtakuwa safi.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote
na vinyago vyenu vyote.
na vinyago vyenu vyote,
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Nami nitatoa moyo wa jiwe
nami nitatoa moyo wa jiwe
uliomo ndani ya mwili wenu,
ulioko ndani ya mwili wenu,
nami nitawapa moyo wa nyama.
nami nitawapa moyo wa nyama. Mstari wa 27.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu
Nami nitatia roho yangu ndani yenu
na kuwaendesha katika sheria zangu,
na kuwaendesha katika sheria zangu,
nanyi mtazishika hukumu zangu
nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
na kuzitenda. Amen.
Kwa hiyo Yesu, Mungu anasema kwanza nitawatakasa. Haleluya. Anasema nitawatakasa, nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, niwatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Kisha nitaumba moyo mpya, nitaondoa moyo wa jiwe. Haleluya. Haleluya. Ili uweze kutenda kazi za Mungu sawa sawa, ni lazima ukubali moyo wako kubadilishwa, uondolewe ule moyo wa jiwe, uumbiwe moyo wa nyama. Moyo wa jiwe hata ukiupiga na nyundo haubadiliki. Haleluya. Hata useme kuanzia asubuhi mpaka jioni, moyo wa jiwe haubadiliki. Haubadiliki. Ndio maana Mungu akasema kwanza, cha kwanza anasema nitawanyunyizia maji safi, niwatakase, niwaondolee uchafu wenu, muwe safi. Kisha niwatengenezee moyo mpya, niondoe moyo wa jiwe, niwape moyo wa nyama. Na baada ya hapo ndipo mtakapoweza kufanyaje? Kuzitenda kazi za Mungu. Kwa tunahitaji moyo wa nyama. Na ndicho kinachofanyika dunia leo. Watu badala ya kupandiwa moyo wa nyama, wanapandiwa moyo wa jiwe. Imekuwa vice versa. Mtu anaenda kuambiwa makorokoro ambayo anajua kabisa hapa nilipo hakuna tofauti na kwa mganga wa kienyeji. Hakuna tofauti.
Lakini kwa sababu ametengenezwa kwanza, umeondolewa ule moyo wa nyama, akawekewa moyo wa jiwe, hatumwambie nini, hatoki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu afanyeje? Hatoki. Ataendelea kuteseka, ataendelea kuugua, ataendelea kufanya nini, lakini kakaa pale pale. Kwa sababu nini? Ameumbiwa moyo wa jiwe ambao hata ukiupiga teke hautikisiki. Sasa ni mpaka upate neema. Neema ya Mungu ikutokee. Yesu apite pale, amuru jiwe litoke, ndipo fahamu zako zitakapopatikana, zitakapoakili. Bila kupata neema ya Yesu Kristo mwenyewe kupita pale ulipozikwa, ulipowekewa jiwe, akaamuru jiwe litoke, hautoki, hauchomoki, hauchomoki. Kama ndugu yangu hapa, Mungu amempa neema, alikuwa na moyo wa jiwe. Alikuwa na moyo wa jiwe miaka karibu miwili au mitatu. Mingapi? Mitano. Tunajua mke wake anateseka na magonjwa yule pale. Tunafanya naye kazi. Anaambia askofu yule pale anaombea wagonjwa wanapona, mpeleke. Anakuja kwangu, tunapiga story vizuri, mchunga mtumishi hivi na hivi na hivi. Anaishia hapo. Mkewe kila siku anameza madonge. Kliniki yeye na kliniki kila siku. Na hela zinatumika. Kwa sababu gani? Alikuwa amepandiwa moyo wa jiwe. Haelewi. Hatumwambie nini, haelewi. Lakini alipopata neema ya Yesu akapita pale, akauondoa moyo wa jiwe, akambadilishia, akampandia moyo wa nyama, roho yake ikabadilika. Leo yuko hapa. Toka nilipokutana naye mara ya kwanza, yeye na mke wake, kliniki haendi tena. Hajui hata dawa zina ladha gani sasa hivi. Hata ladha ya dawa alikuwa anaijua vizuri sana, lakini mpaka leo hata ladha ya dawa ishaisahau. Haleluya.